Karibu mtazamaji wa ALFATAH TV Online popote pale unapotutazama. Hapa nilipo mtazamaji, nipo katikati ya mji wa Chake Chake na nyuma yangu mtazamaji ni kituo cha polisi cha Chake Chake mtazamaji. Tunakuja kupata taarifa muhimu kutoka kwa jeshi la polisi chini ya Kamanda Ahmed Hamisi Makarani. Pamoja na jitihada za jeshi la polisi na mikakati mbalimbali ya kuweza kudhibiti uhalifu mtazamaji, bado Pemba ni njema na siku hadi siku uhalifu unazidi kupungua na vitendo vya udhalilishaji. Mimi ni Rashid Salim Mohamed. Mtazamaji, twende nami kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hii kutoka jeshi la polisi katika mkoa huu wa Kusini Pemba.
Makosa yanayohusiana na madawa ya kulevya kwa mwezi Januari, jumla ya kesi 11 zimeripotiwa katika vituo vyetu. Kesi 10 tayari ziko mahakamani, ni kesi moja tu ambayo bado ipo katika upelelezi. Hiyo ni kwa mwezi Januari, nazungumzia mwaka huu. Kwa mwezi wa Februari, jumla ya kesi 9 zimeripotiwa katika vituo vyetu. Na kuhusiana na kesi za madawa kulevya, ukiambiwa zimeripotiwa maana yake ndio tumekamata. 5 ziko mahakamani, 3 zinaendelea na upelelezi na moja iko kwa mkurugenzi wa mashtaka. Katika kesi za kujamiiana kwa mwezi Januari, jumla makosa 20 yameripotiwa katika vituo vyetu vyote mkoa mzima. Katika kesi hizo 20, kesi 8 tayari ziko mahakamani, kesi 11 bado ziko katika upelelezi. Kwa mwezi Februari, kesi 16 zimeripotiwa katika vituo vyetu na ni kesi 3 tu ambazo tayari ziko mahakamani. Kesi 13 bado ziko katika upelelezi. Kwa hivyo hiyo ndio hali ya halisi katika makosa ya namna hiyo. Tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu tumemkamata kijana mmoja anaitwa Ayubu Muhammad Hamadi, umri wake miaka 8, ambaye tunaye mpaka leo hii kwa kosa la kulawiti. Amemlawiti kijana mdogo wa umri wa miaka 5 ambaye singependa kumtaja jina lake. Katika kesi hii kila kitu kiko under control, tunategemea kupeleka mahakamani mambo yote yatakapokuwa yamekamilika. Tunawashikilia watu wawili, Rahma Masudi Hamadi, umri wake ni miaka 17, huyu ni mkazi wa Lipani Wete, pamoja na Salum Ali miaka 20, huyu mkazi wa Tumbe. Hawa wote tunawashikilia kwa tuhuma za kupatikana na madawa ya kulevya. Katika hili shauri ambalo nimeendelea kulitaja sasa hivi, watu hawa wawili, huyu msichana na pamoja na huyu Salum, tunawashikilia tangu hiyo tarehe 25 mpaka leo. Lakini katika shtaka hilo hilo pia tunawatafuta watu wawili wengine. Kwa nini tunawatafuta? Kwa sababu ni wakazi wa hiyo nyumba ambao tumewakamata hawa wawili. Rashid Alisefu tunamtafuta huyu pamoja na mke wake Zuhura Abdallah Hamadi. Hawa tunawatafuta kwa sababu wakati tunawakamata hawa niliowataja mwanzo akina Rahma, baada ya kuwakamata tukatilia mashaka ndani ya nyumba, tukapekua katika chumba cha hawa wanandoa wawili tukakuta unga. Kwa hivyo na wao pia tunawatafuta kuhusiana na hapa of interest katika hizi kesi mbili nilizozitaja, na nikasema washtakiwa tunao mpaka leo. Jambo moja tu kubwa, mtu anaposhtakiwa kwa kosa la madawa ya kulevya au makosa haya ya kujamiiana, kubaka na kadhalika, haya makosa hayana dhamana.
Pamoja na jitihada mtazamaji za jeshi la polisi juu ya kuweza kupambana na uhalifu huu wa madawa ya kulevya, lakini juu ya vitendo vya udhalilishaji hasa katika mkoa huu wa Kusini Pemba mtazamaji. Kamanda Ahmed Hamisi Makarani anawaomba waandishi wa habari kuendelea kutoa mashirikiano hasa pale ambapo wanapomuona mhalifu wa madawa ya kulevya na uzalishaji anapata dhamana, na huku akisisitiza mtazamaji kuwa makosa haya hayana dhamana kabisa.
Nimesema hivyo kwa sababu akikamatwa tu mtu wa dawa, watu wengi simu, wengine wanakuja physically wana. Sheria hii imekuja ili kila mtu achunge mwanawe. Mtoto akishakamatwa na dawa tena wewe ndio kisha kushinda wewe, acha sisi tumshughulikie tena, unakuja kutafuta dhamana ya kitu gani? Na hivyo hivyo katika makosa ya kujamiana, akisha mharibu mtoto wa mtu, huyu mtu si hatuwezi tukampa dhamana. Na nyie waandishi mnisaidie hapa, mkisikia mtu wa madawa akapewa dhamana huko, nyie mmesikia mje kunambia, maana Eneo kubwa. Mniambie bwana, kuna mtu kwa madawa kulevya wamempa dhamana huko, mje kuniambia. Au mbona huyu nani kesi za kujamiana amebaka amepewa dhamana. Na nyinyi pia mtusaidie kutupa hizi taarifa.
Hiki ndicho ambacho tunakisadikisha kuwa Zanzibar bila uhalifu au mkoa wa Kusini Pemba bila uhalifu inawezekana, mtazamaji. Na kila mzazi ana wajibu wa kuweza kumkanya mtoto wake, lakini kuendelea kumpa maadili mema ili kazi hii basi iweze kuwa rahisi zaidi, na siku ya siku katika jamii yetu tusiwe na watu waharibifu wa kuharibu maadili na kupoteza nguvu kazi katika taifa. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Rashid Sal Mohamed wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.